Haro haro, oya wadau na daudets mazee, kama kawaida tuko Kenol bado. Leo tunapiga raundi Kenol. Wajua tukienda mtaa moja tunapiga raundi. Girl Child representative hapa cutie mazee, kama kawaida. Hustle, sisi ndio namba moja kwa hustle za mtaa, watu wa mtaa tuko pale number one kama kawaida. Na leo niko na Irene na wacha niwaambie amechangamka huyu girl dem, amechangamka yake yote. Umechangamka sister, eh?
Kawaida.
Eh, form ni gani? By the way, amenipatia psych ako na matching energy mpaka kusema ala, anasema tu kaa mimi.
Form ni hustle.
Hiyo imenibamba. Hapa nyuma mnaona malukuluku, lumbutuku. By the way, ndio imenibamba the most. Natafutia namba yangu, mimi ama 38. Viatu zitanimaliza hii Kanairo wadau. Ai, Irene mambo vipi?
Poa sana.
Mazee shop imeiva, shop inakaa fiti.
Oh, thank you.
Naona uko na manguo za maboys, za watoi, za magialdem, uko na viatu, perfumes, yani vitu ni mingi kwa hii shop wadau. It's crazy man. Mkiniona nimetulia hapa, msijali. Grishon ataonyesha kila kitu. Anyway, karibu kwenye QT Mtaani. Tumefurahi kukuwa hapa na wewe na nabambika venye umechangamka.
Asante.
Uko sure uko unataka kukuwa mtu wa media wewe?
Hey, karibu nikue.
Si ndio?
Hey.
Wewe unakaa mtu wa media wewe.
Lakini naona mzazi alisema daktari.
Hapo ndio tunataka kuanzia. Mzazi alisema ukuwe daktari.
Mzazi alisema nikakula fare.
Hata mimi my mama alikuwa anatakanga nikuwe nurse ama teacher. Hiyo time kuna kitu ilikuwa na kukua mwalimu na nurse sana. So alikuwa anataka nikuwe, lakini hii kukua kichwa ngumu saa zingine inasaidia, si all the time sikuwa vichwa ngumu, au sio? Sasa tuanzie ukianza venye ulianza shule nini nini, tuanze hapo manzi. Chuo gani?
After campus ama
Primary umechopia primo gani na umegrowia hapo wapi?
Okay. Was born in Murang'a, a village down there.
Ehe. Yes.
So I school there by name Gitito Primary School. After that I went to high school, Gitugi Girls High School.
High school.
Then I guess nika perform nzuri.
Yeah, you guess.
Yes, I performed good.
Ulipata
Nipata was it B?
chopi.
So my dad was like, I do nursing. Na mimi sikuwa nataka kufanya nursing. So ikafanya nikae one year because of hiyo kudisagree do nursing education, but was like, I want business, I want business. So finally I won.
Yes.
So I joined Dedan Kimathi University.
Wow.
I did Bachelor of Procurement. So nikuwa huko, I guess the hustle of business ilianza kitambo.
Ilianza kukuingia tu hapo.
So nikikuwa second year, I answered, nikaanza kuhustle. Nikakuwa hawker, I used to hawk mtush.
Ala.
Yes.
Makladi sasa wewe ndio ulikuwa unauzia watu maluku.
Magradi. After class nawaambia aje new stock, new stock. So nilikuwa nabeba kwa kabagi hivi new stock, nilikuwa nauza old schools. Those za madadem.
Zile manini zetu zile viatu eh.
So hizo nilikuwa nauza. Nikauza for two semesters. Nikapata capital. Nikafungua duka inaitwa Kibadaske, ile ya inaitwa aje?
Ile ambao hivi zimepangwa na makaratasi na magunia zimewekwa.
Ile ambao na makaratasi, kibanda. So nikaita, nikafungua kibanda, nikaita Kamotomoro.
Aya, uliita hivyo?
New Kamotomoro, yes.
Hiyo jina, oh, come tomorrow.
Come tomorrow, kama it has been kufunguliwa.
Oh, ai ai ai.
So nikauza.
Yes. Sasa hizo Father anajua nini unafanya?
So like second year, third year. Ajui, no, hakuwa anajua, but my mom alikuwa anani support.
Chini ya maji alikuwa big up to all moms.
Yes.
Wanaficha secret zetu.
So alinisupport mpaka sometimes namwambia ukienda chama nataka capital niongeze stock, ananizushia. So I did first, second year, third year, fourth year ikakuwa bit busy juu ya project, so nikaweka pause.
Yes. Ukaacha kidogo.
So nikamaliza campus, got employed.
Biza ikuanguka?
Asa after campus imepause hiyo ya mtush.
So ikuanguka, ulipause tu ukaweka stock.
I guess niliuza tu ile kumaliza, so nikaacha kwanza, nikamaliza campus, nikakuwa employed for an year.
Kila kitu.
Was it an year? Yes, 2018 NCA.
Wapi sasa? Job gani?
National Construction Authority. Yes.
Ah, okay.
Got employed there. So nikafanya 2018 bila hustle. Then I was working at Nyeri. So got transferred to this place.
Keno.
Yeah, so I guess by that time nilikuwa nime accommodate capital enough. So nikakuja Kenol, I was like, no, I'm just working. Kwani hustle yangu? And then I come back to the hustle.
Where did you get the money now to revamp your business?
Nikaanza, see, I was get paid from NCA.
Oh, so hizo savings.
So sasa nilikuwa nimepata savings and stuff. Nikakuja Kenol, nikaanza kutafuta, nikafungua some place the other side, ikaanza anza, then nikaona the place ni small.
So I came here and then my shop now is Lynn Closet.
Wait a minute. This is a very big shop. Yani ulianza na it is. We umeona spaces Nairobi town vile watu wanawaka hata na mashelves bana, wanacheza na shelves, lakini this is a really big shop mazee. Dada anasemaje siku hizi?
That is just proud of me, but still asking job.
Oh, and mom. Nursing bado saizi?
But ako like job iko aje?
Oh.
But ako poa, but pia ako like job bado mnaenda job.
Amwambie
Mwambie kuna mtu ako kwa duka, nafanya zote mbili. So but ako proud of me, everyone is proud.
Yes. Maze, the hustle is real yani.
The hustle is real, I like it. Yes, plus I'm passionate about it. I like it when my client comes, just like today, like I have 10 of them.
Clients.
Said me pick, I'm going to Russia, dress by Irene Closet.
Wow.
That's what make me happy.
Irene Closet.
Lean Closet, yes.
Lynn, labda tunaitwa Irene.
Yes, but I just thought I can't call it Irene Closet. So I guess Lynn, yeah, I thought.
Lynn inaingiana vizuri by the way. What are the challenges una face kwa hii shop yako every single day?
For now, I guess still say I'm not where I want to be. So I feel like I have challenges like the pressure, like the demand is more than the supply.
Your pressure unasikia?
I'm not in a position to meet the supply.
Demand.
Like, so I need like, I feel bad, I need to stock more.
And you
I need to, yes, but so far so good.
Yeah. And do you do only online ama I mean shop na online pia zote mbili?
For now, I'm not done any online because I'm still employed somewhere else. So like I have some work.
Oh. So bado uko employed?
Yes, so I have some.
Alafu hii ni job yako?
Yes,
We ni mjanja.
so najipata ile time I'm supposed to do online, I have some things to do in the office, like I have report and something.
Yeah, other work to do. Hujaifikiria kuacha job focus tu na hii fully ama you're enjoying the two?
No, I'm enjoying the two because bado I'm not where I want to be. I need more capital, maybe to have a bigger shop.
Yes.
Yes, I'm doing to have even a tacky one, more classy, more so.
And this shop is big. We, utakuwa unaenda Turkey kutuletea vitu.
So for now, let me just remain cheza chini. Ile mtu unacheza chini. Time ikifika I will.
Yeah. And what's the best thing about your business?
Yes, but for now,
Like when you wake up, ni nini ukubamba sana na biz yako?
the best thing is like even my customers, I guess they are real motivation because most of the time wanakuja wako like, nimekuletea huyu ndio ananiuzianga nguo, uzia huyu, like they make me feel, oh, like pesa zake ni poa, na feel niko poa.
Oh. Una feel tu poa yani.
So nikiamka kila mtu ako like, Irene, kuna mtu aliniambia yeye anataka nguo kama yenye niko nayo. Ako like, oh, sikuwa najua, I used to go to Nairobi, now I'll be coming here. So I guess they are my big motivation. Mpaka sometimes they go like, you have a nice shop, you have a nice things.
Yes. And do you handpick everything yourself? Wewe ndio unaendaga kuziget unasema hizi hizi ama kuna mtu unatumanga aende achague maluku?
Yeah. I go personal because I guess don't trust someone else's taste.
Wow. I know taste yako no.
Because even not about my taste, I know my customers.
But uko na taste. Yes.
So most of the time I know if this thing is smart, but customer wangu hapendi hivi. So no, you have to understand your customers to meet their what they need.
So wewe ni employer na wewe ni employee.
Wacha kushukuka sana na employer. Hii ni kahustle kadogo bado. Si
Wadau, kama hii ndio ndogo, even me I want a shop like this one. But it's really nice. Honestly, nikiona girl kama wewe amejituma hivi na umechangamka hivyo na biz yako, iko sawa tena sana manze.
Asante.
So future plans umesema ni gani, sister?
Future plans unaweka ile unaona kama zile ma divine collection.
Wow, gota.
Ile like uko na brand ile like I need, I hope looking forward I have a nice brand.
Yes.
Like maybe sasa ukisikia divine collection as in kitu big.
Yes. Tutakuona kwa nini? Ina kumotivate eh? Tutakuona kwa closets, kwa nini? Kwa zinaitwaje?
Hizo ma billboards, kila mtu hivyo mkiona maceleb wako pale dressed by Lynn Closet.
Billboard soon tunakuona hapo manze. Lynn Closet. Si ndio?
But for now tuko hapa, we are dressing our client.
Eish.
I'm glad I have so many clients, maybe some from Mombasa, some, yes, I have some friend of mine even from US.
God is good. Yes. Hadi Mombasa. Oh, you deliver. Wow, so you deliver.
Maybe those who used to school with them campus, but they maybe wako US. Yes, as in mtu anakuitisha kitu from mbali, uko like, I have my cousin in Kenya who is coming, send me this and this.
Hey, unasikia poa. Yes. No wonder umepiga luku manze. Chekini huyu girl chabla.
Hai, leo umenipata kama ile, unajua leo ni ile siku ya kufua, bado sijakula luku.
Hey. Hii sasa ni bad day. Wewe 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 wadau.
Saa tu unajua nilikuwa ile siku ya kufua, hata nimeficha mtoto na hapo.
Woo. Uko na mtoi?
Yes, I have a beautiful baby.
Wow.
I wish ningekuja na yeye.
Oh, aki wish ungekuja naye. Ni vile uko unajua.
Nimemwacha hapo, wenye the girl amenipigia.
Eh.
I thought Atakuja ni distract.
Eh. Oh, wow. How old is she or he?
Kamwambia kuna pause. 2 years, 2 months.
Uh-huh.
By name Melissa.
Wow.
Yes.
Unapenda tu majina tutamu tutamu, Elisa, Lynn. Uko sawa kabisa mazee.
Yeah.
Hata sijisikii kuachilia QT Mtaani. I'm just having a very nice conversation with an amazing hardworking lady. But wadau, hebu waambie kwenye huko ndio wakikam wanapitia.
We are located in Kenol along this street called Glory. Yes, by name Lynn Closet. Yes, Kenol.
Kenol.
Kenol along near Thika Stage, along Glory Street.
Kabatia. Yes.
Yes.
Kenye tutafanya, tutaweka namba yako hapa. Ndio sasa kila mtu mwenye anataka kitu online wakikuitisha itabidi umechangamka manzi.
Nitachangamka.
Na soon naona ukifungua online shop vile kunaenda na hii digital stuff naona kukienda.
Nitafungua.
So mimi nime like, hii kiatu ni how much? Kiatu kama hii.
Hiyo kiatu si pesa mingi, just 2000. Yes.
And this one?
1800.
Mi nachezeanga hapa. Unaona hizi ndo luku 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 za mine. Mimi hapa is a no kwa heels na nini, but hapa naona you have a taste of everything for everyone maze.
We got you. Thank
You're doing a good job maze. God azidi ku bless the work of your hands. Anything else you want to say before we log out? Ongelesha my youths, wapatie advice pale nje manze.
Okay, I guess me, one of the things I tell my friends, even my youths, just trust the process. I did not just wake up to here. I just said from hawking, kibanda, I've done all those sorts.
Wow.
So just trust the process. Pia mimi, I'm not where I'm dreaming to be, but for now I'm enjoying. Keep the faith, trust the process. God is number one. Yes.
Na nani kumotivate sana sana sana? Who is your mentor? Like nani kumotivate the most yani?
Niko na wengi.
Unaweza sema hata taja hata madhe, whoever.
Okay, number one fan is my mom. Yes, I have a friend of mine who is doing business in a big way.
Yes.
I guess you should meet her.
Anaitwa nani?
Anaitwa Margaret.
Ehe.
She has a boutique by the name New Beginning.
Wow. Ehe.
Aki, thanks so much for being my number one mentor.
Wow.
Yes, na kukufuata karibu kukufikie.
Yes.
Yes.
You're not saying hi to anyone else. Usiache mtu manzi.
Hi to all my customers, nawapenda sana. Lynn Closet iko hapa.
Wa come through.
Come through. Yes, I win, we win.
Yes.
Yes, we stay pamoja, tusonge kusonga.
Mazee umenibamba, yani umenichanga, yani nikwambie kweli, you have made my day kwa leo.
Oh, thank you.
You have made my day. Na amesema hii si lumbu tu kwa dau.
Bado.
Hata hajapiga luku, hii tu ni sosa, ni saa tu amekuja kufua manguo. Umenibamba sana Irene manze. Shukran tena sana. God akubless. Na unaona hiyo motivation, zidi nayo kabisa.
Amen.
Uzidi kupiga kazi, sawa?
Amina. Asante.
Wadau, mmecheki. Ndio huyo Irene anafanya kazi yake, mboka yake clean. Pia wewe, I hope you're motivated like Irene. She started as a hawker, ona sasa kazi yenye anafanya. Till next time, bado tunapiga raundi hapa Kenol. Mkiniona hivi na kamera nikipiga raundi, ile time unaniona niko QT mtaani, niite uniambie QT, come record me by the way. Anyway, tupatane kwenye WaksTikiTaka 10 a.m. to 1 p.m. on Radio Citizen every single weekday. Au sio? We out mazee, na wapenda sana. Adios muchachos, au sio? Yes I.